Tukio letu la kutumbukia vijana kwenye kisima, nimeona ushirikiano wa wananchi na washukuru sana kwa ushirikiano wote mliotuonyesha. Kwa kweli ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Japo ilikuwa ni kazi ngumu sana kuwatoa na kisima kilikuwa ni kirefu, lakini wananchi wa Kitisi mmeonyesha ushirikiano pamoja na wananchi mbalimbali. Ushirikiano wenu pamoja na umoja wa watu wa visima nimeufurahia kwa sababu mmeonyesha ushirikiano mkubwa sana. Japo wa kwanza alipoingia alifeli, naye tulitaka tumpoteze. Wa pili naye tulitaka tumpoteze. Wa tatu ambaye ndo ameokoa, ameitoa ile miili miwili, nimemwacha pale hospitali, ameshawekewa madrip kwa ajili ya kupumzika. Hali yake sio nzuri sana, kisima ni kirefu, alikuwa amechoka. Pia na ndugu wa marehemu wote wamepatikana. Itachukuliwa miili ya marehemu kesho, watazikwa Magubani. Kwa hiyo
Labda ushauri wako kwa watu wenye visima.
kwa kweli mimi ushauri wangu wenye visima, naomba mtu aliyechimba kisima ndo ashughulike kukisafisha kisima. Usichukue mtu tofauti ambaye hajui mazingira ya mle ndani. Kwa hiyo ukiona amechimba John, basi weka mazingira ya John. Usichukue mazingira ya mtu mwingine ambaye anaweza kusababisha vifo kama tulivyopoteza nguvu kazi za vijana hao wawili, wameacha familia ya watoto wadogo na mwingine bado hajaoa. Lakini imeniuma sana. Hili tukio limeniuma sana kwa kata yangu. Limeniuma sana sana. Tuendelee kuwaombea wafiwa na wote watakaoguswa na msiba huu. Mungu awape wepesi wa kusahau, awatie moyo kwamba vijana walikuwa kazini katika kutafuta maisha.
Asante.